Nianze upya. Na ripoti moja kwa moja kutokea hapa katika mtaa wa Muungano hapa Nkuhungu jijini Dodoma. Kama unavyoweza kuona nyuma yangu, hawa ni wananchi ambao wamekusanyika hapa. Tukio ambalo limetokea hapa, kuna mtoto ametumbukizwa kwenye kisima. Mtoto huyo anakadiriwa kuwa na umri kama wa miezi 3 hivi, ametumbukizwa kwenye kisima kama unavyoweza kukiona hapo mbele kwenye runinga yako. Hichi ndio kisima ambacho mtoto huyu ameweza kutumbukizwa. Polisi tayari wamekwisha fika hapa kwa ajili ya kufanya uchunguzi na kuchukua mwili. Kama unavyoweza kuona pale tayari wananchi wamekusanyika hapa kwa ajili ya kuaga mwili na kumtambua mtoto huyu pengine ni wa nani. Wananchi hapa wanasema kwamba bado hawamjui mtoto huyu ni wa nani. Hivyo basi kwa sasa wanaendelea pale na zoezi, pengine wanaweza wakamtambua mtoto huyu ambaye anakadiriwa kuwa na miezi 3. Wacha tukazungumze na baadhi ya wakazi ama wananchi waliofika hapa kushuhudia tukio hili. Watueleze hasa nini kimetokea hapa. Niko na mama hapa. Mama, habari yako?
Salama, naitwa Chikuhamisi Mwenye Mvua.
Unaitwa nani mama? Aha. Na kwa taarifa ambazo tumezipata sisi, tumeambiwa kwamba kuna mtoto ametumbukizwa kisimani. Pengine kuna ukweli juu ya swala hili?
Ndiyo kweli, kuna ukweli, tumekuja tumeshuhudia, tumekuta kweli mtoto katumbukizwa ndani ya kisima. Lakini kwa nilivyoona mimi na nilivyosikia, nilikuwa niko nyumbani nimekaa, wakaniambia kwamba kuna mtoto kule nini, kajia, nikabidi nije nikashuhudie mwenyewe na mimi nione kwa macho yangu.
Aha.
Kwa hiyo nilipokuja nikakuta kweli mtoto kweli amevishwa vizuri, sweta vizuri, yani suruali, soksi, kila kitu. Kuangalia kwenda ndani ya kisima nikakuta kweli katumbukizwa mtoto maskini ya Mungu, yani anakosa gani kwa Mwenyezi Mungu?
Na sababu ni nini hasa kwa mujibu wa baadhi ya wananchi wanavyozungumza hapa au kwa ambao wanahusika na mtoto?
Yaani kwa maneno watu wanapoongea tofauti, maana haijulikani bado haja na polisi hawajaja tu tuangalie mtoto labda tunaweza tukamjua sura au hata kama tukajua kwamba mtu atakayemuona kwamba huyu mtoto wa fulani, bado tunasubiria sasa hivi polisi. Ndio hata hapa watu wote tumejaa kwa kusubiria polisi waje tuone watufunue tuone kama sura kama atajulikana, kama labda ataweza akajulikana.
Okay. Aha.
Lakini sasa sijui ni ugumu wa maisha, sijui ni vipi, sijui ni mambo ya wasichana, hatuwezi jua kwa kweli.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi pengine ninyi hamjamfahamu hata mzazi wake, hamjajua ni mtoto wa nani hasa.
Kwa kweli hatujajua. Si unajua tena huku watu wamekuja watu tofauti tofauti, hatujajua ni wanani, hatujajua kwa kweli. Labda paka tumuona ndipo tutapojua kwamba labda mtoto wa nani.
Na mtoto mlivyomkuta alikuwa tayari ameshafariki.
Ndiyo. Alikuwa ameshafariki, wamemtoa ameshafariki ndani. I mean, inawezekana sijui alitumbukizwa usiku, maanake kuna baadhi ya watu walikuja jana jioni hawakukuta kitu kama hiko. Walipokuja asubuhi kuchota maji ndio walikuta mambo kama hayo, kwamba kuta mtoto yupo ndani ya kisima, kweli ameshafariki.
Okay. Asante sana mama.
Asante.
Haya mtazamaji, niongee na mwananchi mwingine hapa. Niko na baba hapa. Baba, habari za saizi?
Salama, habari ya uzima?
Salama tu, poleni na ile ambayo tunaliona limetokea hapa.
Asante sana, asante sana, tunashukuru
Ilikuwaje hasa?
hapa kilichotokea ni kwamba asubuhi imesemekana kwamba kuna mtoto yumo ndani ya kisima baada ya mtu mwingine kuja kuchota maji. Baada ya hapo ndo taarifa zikaanza kutembea kwa watu, na akapewa taarifa kiongozi wa mtaa, watu na wenyewe wakajaa mahali hapa. Lakini baada ya hapo ilichukuliwa hatua ya kupigia simu vyombo vya usalama na hapa wakaja watu wa zimamoto na uokozi, ndo wamefanya jambo hilo la kumtoa huyo mtoto humo ndani, lakini kitoto kimetolewa kikiwa kimeshakufa tayari. Na hapa kwa sasa tunasubiri taratibu za kipolisi, ndio maana unaona watu wamejaa hapa, wanasubiri polisi ili waje wafanye utaratibu mwingine ambao unaweza ukaendelea.
Aha.
Kwa hiyo kitoto kiko hapa kinasubiri uongozi wa jeshi la polisi kwa ajili ya taratibu zingine zinazoendelea.
Aha. Pengine kwa taarifa ambazo mmezipata na mlivyoshuhudia ile tukio, mmemtambua mzazi wa huyu mtoto?
Hapana, hatujatambua kabisa. Hatujatambua, lakini tunachosubiri jeshi la polisi baada ya kufanya taratibu zake, na sisi kama mtaa tutaanza kufanya utafiti juu ya huyo mtoto aliyefariki hapo.
Okay, sawa. Asante sana.
Asante sana.
Za kwako.
Salama, tunaitwa nani?
Naitwa Amina Mwakaji.
Okay. Wewe ni mkazi wa hapa?
Sio mbali sana na hapa, ila ni mtaa huo mwingine wa pili.
Aha.
Yeah.
Hem, tueleze kuhusiana na hili tukio ambalo tumelishuhudia hapa. Tumeambiwa kuna mtoto ametumbukizwa kwenye kisima.
Yani inasikitisha sana kwa sababu yani sisi wanawake sijui tumeumbwaje. Yani sijui hata nashindwa cha kuongea.
Kwa sababu hadi nguvu zote zimetuisha, tumekaa hata yani tumekaa hapa tunasikitika. Watu wengine tunatafuta watoto kutwa nzima, usiku na mchana, lakini mwenzetu amemtupa mtoto kisimani, tunashangaa. Na ni mtoto ni mdogo, bora hata angekuwa mkubwa tungesema labda akatambaa mtoto, labda akaenda akadumbukia mwenyewe. Yule katupwa na mama yake, sijui kadanganywa na nini, maskini ya Mungu.
Na huyo mtoto anaonekana ni kama wa muda gani hasa?
Anaonekana ni wa miezi 3.
Miezi 3. Na alikuwa ametumbukizwa akiwa amevalishwa nguo au alikuwa?
Amevalishwa nguo kabisa, yani inaonekana kama ni mama yake, yani sijui kazamilia mwenyewe kumtupa mwanae. Yani wanawake wengine hawana huruma jamani.
Haya, mtazamaji, ni simanzi kwa baadhi ya wananchi ambao wako hapa kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea hapa, mtoto kutumbukizwa kisimani. Niendelee kuzungumza pia na wananchi wengine wachache, kisha basi tuzungumza pia na mwenyekiti wa mtaa huu, pengine kama analifahamu habari za saizi.
Habari ya saizi nzuri.
Na poleni na haya majanga ambayo tunashuhudia hapa katika jamii.
Asante kwa sababu tuko katika jamii, huwezi kujua unaishi na nini na nani. Ndio hayo nayo yaliyotupata asubuhi ya leo katika mtaa wetu wa Muungano hapa.
Aha. Nini wito wako kwa jamii, fanye nini ili kupunguza vitendo kama hivi ambavyo vinaripotiwa mara kwa mara? Kwa sababu licha tukio hili kuna matukio mengine tu yanaripotiwa kila mahali, maeneo tofauti tofauti. Nini kifanyike hasa kwa maoni yako?
Kwa maoni yangu, kwa hali hii tunayo sababu sasa hata tunavyoishi kutambuana, tunaishi na jamii ya namna gani, kwa sababu maisha tunayoyaishi mahali hapa, asilimia kubwa unaweza kukuta watu wanatoka sehemu mbalimbali, lakini anapangishwa kwenye nyumba na mwenye nyumba bila kujua unaishi na mtu wa namna gani. Ndio haya yanayosababisha hata sasa hivi hatujapata jibu kwamba hili lililotokea nani alihusika, ni mtu anakaa mtaa huu au ametoka nje ya mtaa huu. Lakini tulikuwa tunajiuliza maswali, kama kisima kirefu kama hiki, mtoto kama huyu anaweza kadumbukizwa mahali kama hapa. Kwa hiyo inawezekana ni mtu anayekifahamu kisima ameweza kufanya jambo hilo. Sasa ndio linatupa mashaka kwamba ni nani aliyefanya. Kwa hiyo kuna umuhimu sana sasa kuwepo utaratibu wa kutambuana kwamba unakaa na nani, hata unapompangisha mtu juu unakaa na nani. Haya, asante sana.
Asante sana. Haya mtazamaji, mara baada ya kuzungumza na wananchi tumewasikia hapo wakizungumza wakieleza kile ambacho kimetokea hapa. Niko na mwenyekiti. Mwenyekiti, habari za saizi?
Nzuri, habari ya leo.
Salama tu, pole na kile ambacho kimetokea hapa.
Tunashukuru Mungu, lakini ni jambo ambalo linasikitisha kwa kila mtu. Tumepokea kwa masikitiko pia jambo hili.
Aha.
Ndio.
Tumeona pia zoezi la kumwaga mtoto hapa. Pengine mmebaini chochote, labda kuna mtu yote anahusika hapa mtaani?
Kwa sasa hivi ni hatua za awali ambazo zimefanyika kwa ajili ya wananchi kupata nafasi ya kuweza kumuona huyo mtoto mwenyewe aliyokuwa ndani hapo baada ya kuokolewa na jeshi la zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo baada ya kutoka mle ndani kisimani, na kisima kama ambavyo kinaonekana ni kirefu sana. Kwa hiyo tumewapa nafasi hiyo wananchi waweze kuona, pengine wanaweza kutupa ushirikiano endapo wanamfahamu huyo mtoto au wanamfahamu mzazi.
Okay.
Na hicho ndicho kilichofanyika hapa sasa hivi, wananchi wamepata hiyo nafasi ya kuweza kumuona mtoto. Na hapa sasa hivi ni hatua za awali kwamba pengine wanaweza wasiseme sasa hivi, baadaye tukapata ushirikiano kutoka kwao baada ya kumuona mtoto, endapo atasikia kwamba kuna mtoto amepotea mahali, basi tuweze kujulishana.
Sawa mwenyekiti, wito wako sasa kwa jamii, wazazi ambao wanafanya vitendo kama hivi, unawaambia nini wazazi wanaofanya vitendo kama hivi?
Kwanza kabisa tunakemea vikali kwa matukio kama haya, kwa sababu ni matukio ambayo yanasikitisha, ya kiunyama. Kwa muonekano tu wa hicho kisima, ina maana huyu mtu pengine alizamilia. Kwa sababu kisima na mtoto alivyo mdogo wa umri wa mwaka mmoja na miezi kadhaa hawezi kupandisha ngema hiyo ya hicho kisima. Kwa hiyo ni moja kwa moja ni kama vile mtoto ameletwa hapa na kuweza kutumbukizwa hapa. Kwa hiyo tunalaani vikali kwa matukio kama haya ambayo yanatokea kama hivi na wale wanayoyasababisha. Kwa hiyo kwa sasa hivi taratibu zinaendelea za jeshi la polisi, kama ambavyo tumeona mtoto amemchukua, ameenda naye kwa uchunguzi zaidi na kuendelea kufanya taratibu zingine za kipolisi. Kwa sisi kama viongozi wa mtaa tunalaani vikali juu ya matukio kama haya, na tunasihi wazazi, tunashauri wazazi, tunawasihi waweze kukaa na watoto karibu.
Kwa sababu yawezekana kwamba aliyefanya hivi sio mtoto wake, kamkuta mtoto anacheza kambeba, hatuwezi kujua. Lakini tuongeze tu umakini juu ya watoto wetu tunaoishi nao majumbani hapo. Hakikisha kwamba unapokuwepo wewe na mtoto unamuona anapocheza. Hiyo inaweza kusababisha watoto wetu wakawa salama zaidi, kuepukana.
Asante sana mwenyekiti.
Asante sana.
Mimi ni Tadei Tesha, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na YouTube.